Ala nabiyina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia kumwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba rehema hizo ziwaendee sahaba zake, watu nyumbani kwake na watu wote wema.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala.
Bila shaka tupo hapa kwenye kikazi cha kuadhimisha na kukumbuka mazazi ya Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
miaka 1400 iliyopita. Tunafanya hivi kwa sababu ya kuthamini kazi kubwa na mchango mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu. Na sisi kama Waislamu bisifatin khasa twatakiwa kumtafakari sana Mtume kuliko ni wengine. Kwa hiyo hata vikao vyetu hivi vya Maulid ni vizuri pia viwe vya kutafakari.
Sallu ala nabi.
Leo mchana Sheikh Walidi alimuona mtu kaota, na yeye alikuwa anaota kuwa sahaba, lakini bahati mbaya yule sahaba mwenyewe halisi, wakati yeye anatafuta gogo, yule sahaba mwenyewe aliweka kichwa kuziwia gari aliyopanda Mtume isirudi nyuma. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie iwe ndoto ya kheri. Hichi kikao nafikiri chahitajika kuwa kikao cha kutafakari zaidi, ndio sawa, ambacho kitamtafakari Mtume,
Sallallahu alayhi wasallam.
sira yake, maisha yake, mahusiano yake na Waislamu, mahusiano yake na wasio Waislamu, mafundisho yake kwa Waislamu na umuhimu wake. Liko jambo Mungu anatutaka tulifanye kuhusu tafakari. Asema, qul innama a'idhukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnati. Waambie kwamba Mwenyezi Mungu anakutakeni jambo moja tu mlifanye, na kupeni mawaidha kwa jambo moja tu mlifanye, nalo ni kukaa mkiwa mtu mmoja mmoja au wawili. Ukisoma tafsiri ya Imamu al-Qurtubi ameongeza pale mathna wa furada wa jamaa, kama tulivyokaa sisi hapa. Tukae, mkishakaa hivyo mnafanyaje? Mnatafakari. Mnamtafakari nani? Mtume, kwa karina iliyopo kwamba ma bisahibikum min jinna, kwamba huyu mtume si kituko, ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu na ni mtume ambaye amekuja kwa ajili ya maslaha yenu.
Sallallahu alayhi.
Kwa hiyo mna wajibu wa kumtafakari kila wakati, mnatafakari maisha yake hatua kwa hatua, akilala vipi, akiamka anaamka vipi, dua zake zipi anazosoma, na husoma kila siku au kuna siku akichoka anaacha. Sasa umechoka sana utafanyaje? Alinahadisia Saidi hapa katika maneno yake anasema, na mimi namwamini sana, asema kwamba mtu mmoja mchovu, kazi yake ngumu ngumu, alikuwa anaona tabu kusoma soma dua. Basi akaandika dua yake kwenye karatasi akaweka kwenye ukuta chumbani kwake nyuma ya kitanda. Alafu ikifika usiku, kwa kuwa amechoka sana, Mwenyezi Mungu kama kawaida ukutani hapo,
Hapo kamaliza dua hapo.
dua imekwisha. Lakini dua zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asoma vipi dua zake, katika hali gani? Na sisi tunajifunza kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiyo uswa kwa sisi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kiigizo chetu sisi Mtume Bwana wetu. Kwa hiyo tunapokaa kwenye shughuli hizi, moja ya kazi yetu ni kumtafakari yeye, lakini pia kuona namna gani tutafanya ihyau dhikratuhu kuwa endelevu, kwamba haziwezi kuwa ni za msimu, zitakuwa ni endelevu tu katika maisha yetu ya kila siku. Ukiendesha gari, salatu ala nabii.
Allahumma salli.
Ukijenga nyumba, salatu ala nabii.
Allahumma salli ala Muhammad
Ukisoma Qur'ani baadaye, salatu ala nabii.
sallallahu alaihi wasallam.
Unasafiri, salatu ala nabii. Unamwandikisha mtoto wako shule, salatu ala nabii. Unataka kuzungumza na mke wako, salatu ala nabii.
Sallu ala nabi.
Kiasi kwamba awe Nabii Muhammad yajri majra damu,
Allahumma salli alayhi.
kama damu inavyotembea katika mishipa, ndivyo walivyokuwa maswahaba. Tumeambiwa leo na mashehe zetu hapa. Kwa hiyo tafakuri ni jambo muhimu kwa mtume wetu, lakini tafakuri itakayotupeleka kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam abakie kwenye position yake ile ile kwamba ni kiongozi wa umma huu. Kwa hivyo mchango wangu katika hafla hii leo ni hiyo aya. Najua Saidi atakuja kuieleza vizuri, atakuja kufafanua vizuri na mashekhe wengine, Sheikh Walidi yupo, lakini mimi niliona kwamba leo mchango wangu uwe huo katika hafla hii, kwamba lazima tumtafakari Bwana Mtume, na kila tukifanya maulidi tafakuri yetu iwe ni kuona, je, tunakwenda mbele au tunabaki nyuma? Tuna athari zinazobakia kwenye nafsi zetu kutokana na maulidi yetu. Haya tuliyoambiwa kwamba tufikie mahala ikisomwa Qur'ani tunapata uoga na hofu, ithibiti. Wapenzi wa Mtume, ikisomwa Qur'ani hawazomei, mnamzomea Mungu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. So unaweza kusema na roho inatoka, unakwenda umemzomea Mungu, hali yako itakuwa mbaya sana. Inshallah haya tuyakwambia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.